Jambo. Mambo ambayo yanafanyanga mzee achoke katika ndoa. Jambo la kwanza, huyo mzee labda alikuwa anakupea ile pesa unataka, kama unataka asubuhi akiamka, labda kuna wengine walikuwa wanaacha shilingi 500. Unajua hapa kuachiwa 500 yenyewe si mzee atakuwa amekupenda sana. Eh? Eh. Eh. Bwana sana. Sasa sana sana, hebu tuseme tuzungumze tu ukweli sasa. Sana sana hapa mtu akiwachiwa pesa mingi na mzee anawachiwa pesa ngapi?
Ni 100 tu. Ni 100 basi.
100. 100.
100 tu.
Haya.
200 utauliza unapata unaenda kununua nini?
200 utaulizwa?
Unaenda kununua nini?
100. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Lakini kuna wale wanawachiwanga zaidi, si ndio? Si kuna wanawachiwa zaidi?
Hapa tu kwingine. Si hapa basi. Si hapa.
Wewe unajua dhao? Bas. Huyu anajuanga dhao asubuhi?
Nani huyo tumpigie makofi?
Bwana asifiwe sana. Wewe unacheza. Bibi engineer anawachiwa dhao asubuhi. Bwana asifiwe sana. Mzee anaweza kuwa anakuachia dhao kila asubuhi. Bwana asifiwe sana. Na sasa akikuachia dhao ana expect nini? Ngoja kwanza, si nyinyi nauliza. Mzee akikuachia, useme huyo ni dhao. Tuseme tu akikuachia anakuachia kama ni 500, kama ni ngapi. Anakuachia pesa mzuri. Ana expect nini? Mapenzi ifanye nini?
Ikuwa moto moto.
Iongezeke ikuwe moto mo?
Moto moto.
Bwana asifiwe sana. Hallelujah. So kama anakuachia hiyo, chochote anachotaka anafanya nini? Mapenzi lazima ya nini? Nini kinachochezeanga mapenzi? Eh? Heshima moja, ya pili? Eh? Utiifu, uaminifu? Bwana sana. Hallelujah. Na kitu moja nirudia tena, nitarudia tena. Ni ile picha mzee alikuona akikuoa ama akikutongoza, kama hiyo picha ndio bado anaona. Sasa hapo kuna mane? Kama ile picha aliona akikuoa kama ndio bado anafanya nini? Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Kuna watu kama ni manguo wako nazo, zingine ziko kwa sanduku. Si ni kweli? Lakini ile nguo anashinda nayo the whole day. Na atakaa mpaka mzee akute naye jioni. Anapiga picha ya mwenye aliona akifanya nini? Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Hizo nguo mimi nauliza mnanunuliwanga za kufanya nini?
Sunday best. Sunday best.
Mwanamke, wakati unaamka asubuhi, unamaliza kazi yako ya nyumba, faa vizuri. Oga, kaa smart, ngoja mzee wako ukiwa nini?
Msupu.
Bwana sana. Hiyo nini ya pinki, hebu leta hiyo nini ya pinki. Ni kubwa, lete. Ya pink, si ndio? Hii ni papo. Hii ni pa? Si ndio? We, funga vizuri itoshee kitambaa inakuanga ile leso yenye inafunga kichwa. Tengeneza vizuri. Ah, wewe lete funge wewe unarudisha huko, lete hapa. Leta nikuonyeshe. Lete hivi. Leta hivi. Haya. Si ndio? Ngoja sasa. Si mtu unakuta sasa ni hiyo kita ni. Ngoja.
Iko sawa hivi? Alete leso. Funga msuri. Saa hiyo tu wewe ni msherehe, ndio? Hey, nakwambia hey, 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 hey. Na inatoka na akirudi anafanya nini?
Anafunga. Kikombe kwa mlango.
Eh?
Sasa hiyo kikombe kwa mlango.
Nikikaa hivi kabisa naonyesha picha gani?
Shosho yangu huko nyumbani. Shosho.
Mzee akikuja, alikupata hivi, alikuoa hivi? Mimi nauliza wewe. Mzee alikuoa hivi na inaanguka anguka na ukifunga fu? Mzee alikupata hivi?
Hapana, alinipata kama nimeoga.
Alikupata?
Kama umeoga uko safi.
Alafu anagonga mlango, gonga mlango.
Odi. Odi.
Si uingie? Si uingie, mlango iko wazi. Ingia. Alafu ukiingia kwa nyumba saa hizo ndio anafanya fanya. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wakati mzee alikuoa. Ngoja kwanza. Watu wengine walipoolewa walikuwa wanakaa namna gani? Ngoja hivi. Ngoja kidogo. Ukiwa umeolewa ulikuwa unavaa nguo inakusi? Kama hujaolewa ulikuwa unavaa nguo inakusi? Si ndio? Ilikuwa inashika vizuri? Mzee akiangalia anasema walala. Ngoja kidogo. Si ndio ukiolewa si nguo ilikuwa inakushika vizuri? Mzee akikaa chini anasema mama yangu, hii ni mali nilioa. Ukitembea tu vizuri. Bwana sana. Ukitembea nini nafanya? 150. Saa hizo wewe umeficha ile mzee alifanya nini? Aliona hata ionekani mahali. Wapi hizo flota? Kuna mtu ako na flota hapa? Hebu tembea na staili ukiwa na flota. Tembea na staili ukiwa na flota. Hii inaonyesha nini? Shida na umasikini na uchafu.
Imezidi. Anavaa pesa.
Flota. Mimi niliambia bibi yangu siku ile nitaona flota, umevaa flota nitachoma. Tatuma nifanye nini? Bwana sana. Vile mzee alikuoa, alikupata, anapokuona anaonanga hiyo sura mengine. Bwana sana. Eh? Hata wengine walipoolewa waliwacha kuoa.
Ati akioga nani amuone?
Ananukanga supu ya samaki.
Ananuka ongege. Buda.
Bwana sana. Kuwa msafi kila mahali, kuwa msafi kuanzia kwa kichwa mpaka wapi? Eh?
Bwana sana. Na kuna kitu ambacho nataka nifundishe wamama. Wamama kuwa msafi. Na wengine, kuna wengine hata wanyoangi.
Ukweli basi. Anza hapo sasa. Ukweli.
Hawanyo? Na unajua kama haunyoi, niambie, mlango mzee akiingia anapitanga kwa steel wire ama anapita wapi?
Anapita Mau Mau Forest.
Na wanavumilia tu na wanasema tumeolewa. Mpaka mtu anasema I'm happily married. Bwana sana. Kuna sehemu ingine kiingilio mlango lazima ikuwe nini? Safi. We, utafungaje mlango na nini? Utafungaje mlango na miti ya miiba? Na sengenge? Mambo ya masengenge tuliacha usha? Ambia mwenzako kuanzia leo hiyo sengenge ondoa. Kuanzia leo enda chukua wembe. Chukua fanya nini? Wembe ama makasi nyoa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe. Wenye vichwa ngumu munyo. Ati mzee akikwambia nyoa, unaanza kusema. Unasema? Achana na mimi. Achana na mimi. Na mpaka mzee anakuachia pesa ya kunyoa, anakuachia pesa ya nunua we. Kikuja jioni umenyoa. Wachana na mimi. Unasikia? Mambo ya forest wachaneni nayo, wachieni wanyama wakae nini wapi? Kwa forest. Sawa? Wewe ni mwanadamu. Unasikia? Bwana asifiwe sana. Mzee vile alivyokuwa anasikia mwanzo, hata ukizeeka anafaa asikie hii
hivyo hivyo.
Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Amen. Kama wewe ni mtu ulianza na nduru, malizia na nini? Nduru. Unanipata? Bwana asifiwe sana. Kama ulianza na nduru, malizia na nini? Kama mzee akisikia siku moja hujapiga nduru, unafikiri atasemaje? Anasema leo hajatosheka, hajafanya nini? Ni mzee. Wakati mwingine wazee wanatakanga kuwa encouraged, kuwa encouraged. Bwana asifiwe sana. Wacha niwaambie hivi, kuna siri hamjaiambiwa na mtu mwingine, kuna siri nataka niwaambie leo wa mama. Siri. Unasikia? Bwana asifiwe sana. Njia zote hazitoshani. Ni kweli? Eh? Kuna njia ilipitwa na watu wengi na kuna njia ambayo imepitwa na mtu mmoja peke yake. Tatoshana? Eh? Hawezi toshana. Njia ambayo ilikuwa imezoea kupita na watu wengine, unajua ikipita na watu wengine ni wembamba, wengine ni wanono, wengine ni watu warefu. So wakipita hiyo njia hata kama ni inakanyagwa na inakuwa pana. Bwana sana. Hallelujah. Na kila mtu anajua njia yake venye inatosha, anajua ni watu wangapi walipita. Wakati unaolewa na mzee, unasikia? Ukijua njia ilipitwa na watu wengi, kama unaolewa na mzee, Unasikia? Hata kama usikii kitu, mwambie baba, sijaisikia hivyo. Sijawahi. Wacha ajue.
Ni yeye peke yake.
Peke yake.
Ama mimi nazungumza ujinga?
Hapana, unasema ukweli basi.
Mzee anataka kujua yeye peke yake ndiye amekuwa akipita wapi?
Hiyo barabara.
Na wengine ni wagumbavu mpaka anaambianga mzee, mimi nakumbuka hey, wakati mmoja nilikuwa na mtu mwingine alikuwa sijui, alikuwa anapita hiyo njia mpaka anasikia alikuwa anatoshana hivi. Na unaambia mzee alikuwa anatoshana hivi, na mzee saa hizo anajua penye anatoshea. Anajua hiyo njia hatoshei. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Sikupenda mtu umempenda. Ukimpenda unammempe vile alivyo, si ndio? Si mwiko ni mwiko. Mwiko ni mwiko, si ndio? Iwe ni mwiko kubwa, iwe ni mwiko ndogo, ugali itaiva the same. Bwana asifiwe sana. So mwiko yako zoea mwiko ya na uisifu. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Zoea. Unajua kuna nyimbo ambazo zinakujanga automatic. Si lazima ati nini, ati twende mbele za Bwana kwanza, tujitakase ndio tuanze. Hapana. Inakuja automatically. Na kuna wazee wamezoea nyimbo. Kama mzee amezoea wimbo, imbia yeye kila siku. Si unaimba leo, kesho uimbi. Bwana sana. Hapo ndio wazee wanaanza kucho. Si alikuwa amezoea kuimbiwa. Sasa hizi haimbiwi. Inamaanisha kuna mtu mwingine anafanya nini? Akifika hapo sauti imefanya nini? Bwana asifiwe sana. Unajua kutunza ndoa ni kitu ngumu sana. Kutunza ndoa ni kazi. Kutunza ndoa ni nini? Ukiona mtu amekaa kwa ndoa miaka ngapi? Miaka wanasherehekea 50 years ya marriage. Watu kama hao wanafaa wapelekewe zawadi kubwa sana. Wewe umekaa tu miaka 2 lakini unaanza kusema hii ndoa ni ndoano.
Wakina ndoa.
Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Wacha niwaambie, saini ya kuonyesha mzee amechoshwa na wewe. Saini ya kwanza? Wamama, saini ya kwanza ya kuonyesha mzee amechoshwa na wewe.
Yaani hata alikuwanga anakupea pesa kwa mkono, raundi wanatupa tu kwa meza.
Anakutupia kwa meza, hiyo ni ya kwanza. Jambo la pili, huyu mzee hata ufanye makosa hawezi fanya nini?
Haezi ongea.
Hawezi kuuliza.
Haezi. Hiyo ni ukweli basi.
Si ndio? Hata ufanye makosa hawezi fanya nini? Hata ukienda nje ukuje saa 3 hata kuuliza ulikuwa wapi.
Hana haja.
Sio siku ile ulikuwa unauliza dadi nataka kwenda kutembea, na kuuliza unaenda wapi? Nataka kwenda kutembea, naambia si uende. Si u? Ni kumaanisha ameanza kufanya nini?
Amechoka na wewe.
Ha?
Amechoka na wewe, anauliza utarudi lini?
Nataka kwenda kwetu kitamu, nataka kwenda kwetu kidogo. Unaenda lini? Bwana asifiwe sana. Mzee ameanza kufanya nini? Kuchoka. Bwana sana. Ambia mwenzako dumisha upendo wa kwanza.
Dumisha upendo wa kwanza.
Upendo ule ule wa kwanza. First love. Bwana asifiwe sana. Wakati ule ambao mzee Ukitaka tu kwenda kwenu anakuambia si leo. Na ukisikia mzee anakuambia si leo, huyo mzee anakupenda. Bwana asifiwe sana. Unataka kwenda kwenu lakini mzee anakuambia si leo. Na uko na pesa. Anakuchukia? Eh? Hello? Mzee anakuchukia wakati anakuambia usiende kwenu leo.
Kuna mpango mzuri na bibi.
Dumisha upendo. First love. Sumisha first love. Bwana sana. Mimi nasemanga hivi. Huyo mzee vile Mungu alikupatia huyo mzee, alijua huyo mzee anatoshea kwa kiatu ya? Anatoshea kwa kiatu ya nani? Unajua kuna mzee mtu, kuna mzee unaweza pewa utamaliza naye siku mbili. Ni ukweli ama si ukweli? Hautamaliza naye siku? Lakini wako mumekaa naye kuanzia miaka 3, 4, 5, 6, 7 na unasema umuelewi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Elewa mzee wako lazima umuelewe. Uelewe anapenda nini. Uelewe anakasirikia nini. Bwana asifiwe sana. Uelewe hataki nini. Na mimi narudia, ukielewa mzee, ukijua mzee hapendi kelele wacha. Ukijua mzee hapendi kelele wacha. Bwana sana. Ni wangapi wazee wao kulange sukuma? Kama mzee wako akulange sukuma, inua mkono wako juu. Hapa wazee wenu wote wanabomoa sukuma. Eh? Hiyo ndio cheap eh? Sisemi habari ya nyama. Kuna mtu akulange sukuma lakini anakula mboga za kienyeji. Si ni kweli? Ati? Akona? Kwa hivyo hawezi kula? So, kama mzee hakuli sukuma wiki na amenunua chenye anakula, si apikiwe? Eh? Si apikiwe? Kuna ubaya kupikia mzee chenye amenunua?
Hapana, sio ndio kazi yako.
Hata kama ukulangi samaki, hutaki harufu ya samaki, na ndio mzee wako anakula, si mupikie?
Mpikie.
Eh?
Kupika ni lazima.
Kuna watu wanasemanga mimi sitaki kusikia harufu ya nini? Na isipikwe wapi? Na si wewe unakula, ni bwana yako anafanya nini? Ukiolewa kwa Mjaluo utamwambia asikule samaki? Ukipenda mtu unapenda na chenye anafanya nini? Si lazima ukule, lakini unajizoeza, si ndio? Kama ikudhuru. Najua bibi yangu alikuwa akulangi mrenda. Lakini kama kuna mtu shabiki ni yeye sasa. Si ndio? Sasa alikuta nikikula mrenda. Na nikamwambia mara ya kwanza nipikie nini? Hebu tumalize. Nataka tumalize, nataka tumalize. Na amewacha kucomplain atakufanya nini? Inamaanisha nini? Eh? Amen. Hata ufanye nini hawezi complain. Hata ufanye makosa gani hawezi correct. Amen. Amechoka. Bwana sana. Na hapo wakati ndio nasikianga sasa ndoa imekuwa ndoo. Tunza ndoa yako. Bwana sana. Tunza. Mtu asiwahi kudanganya kuna mwanaume mzuri.
Kushinda mzee wako. Bwana asifiwe sana. Wanaume ni wazuri tu wakati kuna kitu anapata kwako cha free. Ama anazungumza yangu. Wakati kuna kitu ambacho anapata hakina gharama. Na ndio nakutaka sana vijana. Wale vijana wadogo hawapendi gharama, hawapendi. Ndio sababu wanatoka wanaenda kwa wamama ambao hawana. Juu mama anajua akienda kwa mama, mama atamnunulia viatu, atamnunulia shati na ampatie mpaka fe. Na wewe naye unataka utumiwe? Eh?
Tunaanza kwanza rent,
Rent, chakula, mafuta,
chakula, school fees ya watoto,
school fees,
mavazi yangu,
mavazi,
nywele
nywele, makucha,
na pocket money tena.
pocket money, Yote. Bwana sana. Hallelujah. Kama mzee wako anaweza kugharimia hiyo yote unataka muheshimu. Heshimu mzee wako. Kama anaweza gharimia chochote ambacho unahitaji, muheshimu. Muheshimu. Ikiwezekana si lazima akuambie muoshe miguu.
Ya surprise.
Ni nani hapa aliosha mzee wake miguu mara ya mwisho? Na mkono wako juu. Wengine anasema hiyo miguu inanuka kama nini? Eh? Wacha nikuulize swali moja. Si miguu imeshinda kwa kiatu? Eh? Kama nimeshinda kwa muhindi, si ndio? Nikipeleka hivi mizigo, si ndio? Nikifanya fanya nini, nikipeleka nini? Hiyo miguu nikitoa itakuwa inanuka nini?
Nanuka Webuye pande.
Eh? Inanuka siwe. Bwana asifiwe sana. Na kwa sababu ni mzee wako, ni ubavu wako, unavumilia. Bwana asifiwe sana. Ukiona watu wamefanikiwa walivumiliana kwa mambo mengi. Ukiona ndoa imesimama walivumiliana kwa mambo mengi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. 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 Si kwa ndoa kuna kuvumiliana? Ni ndoa gani ambayo watu hawagombani? Ndio mkono wako juu. Kuna ndoa watu hawagombani? Eh?
Labda hapa
Ukigombanishwa lazima ujibu. Eh? Wa mama, ukigombanishwa lazima ujibu.
utawekwa alama.
Unajipatanga unajibu. Na hiyo kujipatanga umejibu ni unajipatanga umekula kofi. Si ni kweli?
Kweli, vile unajipata ukijibu, unajipata kofi imerudi.
Kuna wazee pia. Huyo mzee wamejifunza kunyamaza. Si kwamba hana nguvu, si ndio? Ukiona mzee unamsomea kama mtoto, unamwekelea mkono kwa kichwa hapa hivi. Eh? Ni vizuri ukae chini, uulize, mimi kwa nyumba hii mimi ndio bwana ama? Eh?
Namaanisha wewe ndio mjinga, unaongelesha mtu wa
Sio hivyo. Uongeleshe mzee wako mwako unamweka kidole hapa.
wewe mwenyewe mwenye unaweka kidole ndio una.
Mwenye unaweka kidole unafaa ukae chini ujiulize na kwanza ujipigie makofi useme kweli nilioa. Kweli nilifanya nini?
Ulioa nani?
Na baada ukifika chini, kaa chini, soma Biblia. Useme ujue ni nani anafaa kuolewa, ni wewe ama ni yeye. Bwana sana. Haleluya. Huyo mzee unayesomea jua bado ni kichwa cha nini? Cha nyumba. Bwana sana. Huyo mzee unayetusi matusi mingi, jua bado ni kichwa cha nini? Cha nyumba. Eh?
Huyo mzee mwenye unaambia watoto wako wamtukane, bado jua ni nini? Ni kichwa cha nyumba. Na kuna kitu moja nataka niwaambie wamama, tafadhali. Ukikosana na mzee, chunga sana usiwaambie watoto wako kinyume na mzee. Chunga sana kuambia watoto wako waende watukane baba. Huenda ikawa huu mzee hakukusaidia kulea watoto, si ni kweli? Hakukusaidia hata kuwasomesha school fees, ndio? Lakini hao watoto hawa wakifika wakubwa, kama hawakupata baba mwingine, ni vizuri waonyeshe njia wakapate nini? Baraka. Hapo najua hiyo injili haiwezi ingia kwa mtu. Pasta hakunisaidia kusomesha, pasta hakuwalipia shule, pasta hakuna kitu aliwapea. Nione huyo mzee karibu na watoto wangu, niwaone, nimuone. Ati? Bwana asifiwe sana. Huyo mzee hata kama hakuwanunulia nini, hata kama hakuwanunulia peremende, si ndio? Haleluya. Na hao watoto walikaa hawakupata baba mwingine. Ili maisha yao watoto yafanikiwe, wacha tu wakatamukiwe neno na baba yao. Watamukiwe nini?
Baraka.
Hapo tumekubaliana? Tusimame.